Bwana, aliwahi kukaliliwa mwanafalsafa mmoja akisema kwamba nothing is impossible, hakuna kisichowezekana. Mimi naitwa Bakari Kasim kutoka Richmedia. Leo tupo tena na Chief Dominick Salamba. Dominick Salamba, tumekuja ofisini kwako.
Ndiyo ndugu yangu, karibu sana.
Kubwa ni kuyasakata ya kimichezo na kuyachakata. Na trending hasa hivi katika habari za kimichezo hapa Tanzania ni kuhusiana na Young Africans katika nafasi ya kocha Romain Folz karejea kwenye kikosi, lakini tetesi zinadai kwamba Young Africans wamefungua milango ya mawasiliano na kocha wa timu ya taifa ya Madagascar ambaye aliwapeleka fainali, umri wa miaka 60. Dominick Salamba, tuliona Madagascar, tunaiona Young Africans. Unafikiri ni sahihi Young Africans kumgeukia kocha huyo?
Ya, ni sahihi kwa sababu kikubwa ni kuangalia falsafa au mtiririko wa uchezaji ambao mwalimu anakuwa anaondoka nao. Siku ya tatu tulizungumza sana kwamba miongoni mwa kitu ambacho Yanga walifanikiwa kuweza kukitengeneza tokea enzi ya Nabi ni kutengeneza, siwezi nikaita falsafa kwa sababu falsafa ina mjumuiko wa vitu vingi sana. Naweza nikasema kwamba ni muundo au rhythm ya uchezaji ambayo ilikuwa ukikaa tu ukiangalia unajua hii ni Yanga inacheza, aina ya uchezaji ambapo walikuwa wanaanza kushambulia, wanapotengeneza mashambulizi kupitia pembeni, katikati. Ndio ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa inapiga pasi nyingi sana kwenye eneo la nyuma na katikati, mbele wanakuja kuchanganya kwa haraka, walikuwa na uwezo wa kupitia pembeni kwa maana kulia na kushoto, katikati. Kwa hiyo ilikuwa ni timu ambayo imetengeneza aina fulani ya uchezaji wake ambao ukiona unajua ni Yanga, na walifanikiwa kuweza kuiambukiza hiyo aina ya uchezaji wao kwa kikosi chao chote. Yaani ilikuwa akitoka mtu ambaye anaanza kwa first 11, akiingia anayefuata, utofauti utakao uona ni wa maarifa ya mtu mmoja mmoja, lakini ile playing system, yaani aina ya uchezaji ni ile ile. The way ambavyo ataanza kucheza Kibwana, ukimweka na Zalimwenda na Nkane na mwingine yote, the same style of play. Utofauti unakuja kwenye vitu ambavyo vinakuwa vina kwamba huyu sasa ndio Dennis Nkane, huyu ni Kibwana Shomari na huyu ni mtu mwingine. Walifanikiwa. Kwa hiyo walikuwa na uwezo kuwa na aina hiyo moja ya mpira, na ni mpira ambao ulifanikiwa kuwasumbua walimu wengi wa Tanzania na kushindwa kuweza kupambanua na kuweza kupambana nao. Ndio walikuta Yanga walikuwa wanaweza kushinda mechi magoli mengi. Kila mechi ambayo walikuwa wanashinda, walikuwa wanashinda convincingly. Yaani wanashinda wakiwa wanakushawishi waamini kwamba wanashinda kutokana na aina nini ya mpira wao. Lakini pia wakawa wanachukua wachezaji ambao wanaweza kwenda kuifanyia kazi hiyo aina yao ya uchezaji. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao walikuwa ukiwaona ni rahisi kuweza kusajiliwa Yanga na sio timu nyingine yoyote, kitu ambacho kiangalia hata Man City, Barcelona wanakifanya. Kwa hiyo hiko kitu ndio kilikuwa kimefanyika tokea enzi ya Nabi. Kwa hiyo mwalimu wa Madagascar national team, ukiangalia timu yao ilivyokuwa inacheza ina relate na ambacho Yanga walikuwa wanakifanya. Kwa hiyo kumtaka mwalimu kama hiyo, manake ni kwenda sehemu ambayo iko sahihi kulingana na kile ambacho nimekuwa nimekiamini au kutaka kwenda kukimplement kwa wakati husika.
Moja ya changamoto iliyowasumbua Young Africans msimu uliopita ni makocha kubadilika badilika, na msimu tunaona inaenda kutokea scenario kama hiyo. Ina affect vipi wachezaji katika kimbinu zaidi na katika psychological?
Nafikiri ni timu ambayo ina wachezaji wakubwa, wachezaji ambao determination yao, focus yao ni kubwa, lakini pia wanabebwa na malengo ya klabu yenyewe husika. Umetoka kuzungumza kwamba moja kitu ambacho kimewasumbua msimu uliopita, Yanga walifundishwa na walimu takribani wanne, lakini hukuwaona wakitetereka. Kama kuna kipindi ambacho walitetereka ni kipindi ambacho walikuwa kwa mwalimu Gamondi, pale ndio walitetereka na ndio waliachana naye. Walifungwa nafikiri na Azam, wakaja wakafungwa na Tabora. Nafikiri kwa ni 1-0, 3-1. From there wakawa wanaendelea kubadilisha walimu, lakini bado wakawa wame maintain sio tu ushindi. Na hapo ndio watu wengi ambao wanakuwa wanashindwa kutofautisha kati ya ushindi na aina ya uchezaji. Watakwambia mbona sisi Yanga inashinda? Kwa nini watu wanasema kwamba hawana timu nzuri? Unaweza ukashinda katika mazingira ambayo kila mmoja akajua kama umeshinda kwa sababu either ulipata mpinzani dhaifu au alikuwa ana bahati au alikuwa hayupo katika ubora ambao uko nao. Unaelewa? Kwa hiyo ukiangalia katika mechi zote ambazo Yanga wameshinda, wanashinda magoli matatu, lakini kuna kitu ukioni cha Yanga, yaani kuna Yanga ambao unakuwa hauioni. Kwa hiyo mimi binafsi naamini kwamba msimu uliopita walibadilisha wachezaji. Kitu ambacho kilifanya wapate matokeo ni kuwa na wachezaji ambao wako matured, ambao ni rahisi kuweza kubadilika na kuweza kutumikia mbinu mpya. Ndio maana alivyokuja Mwalimu Sidi, Mwalimu Moalin, Mwalimu Milud, bado uliweza kuona timu badala ya kutetereka ndio ikaanza kuimarika na kwenda kwenye ubora zaidi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba unapokuwa na wachezaji ambao ni wakubwa, very matured, Haiwezi kuwasumbua. Kwa sababu gani? Watapata muda wa kuweza kujiorganize na kuweza kurudi kwenye mfumo. Lakini pia walimu na timu ndio ni maisha kawaida. Yaani kwenye mpira ni maisha kawaida. Kuna timu chache ambazo zina bahati wanaweza kukaa na mwalimu miaka 7, miaka 10, miaka 20. Inatokea ni mara chache sana. Lakini timu nyingi ukiziangalia mostly miaka 2, mwaka mmoja, mitatu, minne, amekaa sana miaka 5. Kwa hiyo wachezaji wenyewe wanazoea haya mazingira. Lakini pia hata wachezaji wenyewe kwenye timu wakai wengi, msimu yuko huku, msimu. Kwa hiyo maisha ya mpira kwa jumla yake ndio maisha namna hiyo. Isipokuwa cha msingi tu hakikisha kwamba unapotoa na kuleta mtu mwingine aweze kwenda kupa kile ambacho ulikuwa unakihitaji kwa wakati husika.
Bwana Dominic, mchezo nambari 22 Young Africans na Mbeya City. Kanuni kifungu cha 42.221 ya udhibiti wa wachezaji. Ibrahim Hamadi Abdullah Bacca amekumbwa na adhabu ya kufungiwa mechi 5 mfululizo kwa tukio la kuhatarisha afya ya mchezaji mwenzake Ibrahim Ame, beki wa Mbeya City, mechi 5 mfululizo.
Mimi binafsi nafikiri nimelizungumza hilo kwamba kwangu mimi sio adhabu ya kimpira. Na inanitia mashaka kwanza kuona je, hawa watu walikuwa wana hasira au malengo yalikuwa ni nini, kwa sababu adhabu za mpira tunazifahamu. Kuna makosa ambayo mtu anaweza akafungiwa hata miezi 3, akafungiwa mwaka, yapo, na kila mmoja akayaona akasema kweli. Lakini kwa tukio lilo nafikiri kama walikuwa wameexaggerate au walikuwa wana over hasira au sijui ambacho walikitumia kuweza kuamua. Lakini pia inanipa wakati mgumu kuweza kuamini kwamba kama kamati inaweza kuamua maamuzi ambayo maamuzi ya kuyaona inatia wakati mgumu na inatupeka sehemu sio nzuri, kwa sababu mimi nitegemea kwa pengine matukio ambayo maamuzi alikuwa ameweza kuyafanyia maamuzi alafu hawakuridhika nayo, kwa hiyo unaweza kwenda kuongeza au kupunguza. Sasa ikifika hatua tukio ambalo maamuzi hakuliona kabisa unakwenda kuliamulia kwa kutumia msaada wa picha za video au marejeo ya watu, kesho na kesho kutwa inaweza ikaja kufungwa goli, sawa, mpira ulikuwa umeingia, alafu maamuzi ya kuona tukaja kuweka macho tukaambiwa ilikuwa ni goli, nataka liweze kuhesabika. Kwa nafikiri ni kama vile wanakwenda mbali na waangalie, yani wanaenda zaidi ya majukumu ya kamati. Si unanielewa?
Dominic, kuna point umeongea kuhusu kwamba goli limekataliwa likaonekana ni sahihi. Je, litarejeshwa?
Ndio ninachokwambia kwamba kwa hiki ninachokiona hapa kwamba kama inafika hatua wanaweza waka review mchezo na wakaangalia dots ambazo maamuzi hakuwa sahihi na wakazitolea adhabu kali, itafika siku tutaona mpira sawa ulikuwa umeingia wavuni, alafu mwamuzi na line 1 au line 2 hawakuona, marejeo ya picha ya kocha lilikuwa ni goli, na mtu amepoteza mechi au iko ni sare, tukaambiwa timu fulani imeshinda kwa sababu ilikuwa ni goli. Kweli kama wanakwenda kuchukua mamlaka ya waamuzi moja kwa moja kama kamati, mimi ndio kwa mtazamo wangu ambao naweza kuona, kwa sababu sikutarajia wafanye kile ambacho likifanya. Lakini pia kama wamefikia hatua na kuwa na hizo nguvu, kuna tukio ambalo alifanya Eliud Ambokile kwa Israel Mwenda, ili sijui alikuwa hawakuweza kuliona, na lilikuwa ni tukio ambalo ni nje ya mpira, ni tukio baya, kwa sababu tukio la Bacca lilikuwa lipo kwenye movement. Yaani tukio ambalo lilikuwa linaendana na tukio la kiuchezaji. Yaani yupo katika mchezo, ameenda ameanguka, mpira ameukosa. Kwa hiyo akawa anajaribu kutengeneza mazingira ya kutaka kumfanya mchezaji wa timu pinzani asiweze kuwahi, kwa sababu yeye alikuwa na capacity tayari yuko chini. Mpira unazagaa, mshambuliaji anakuja, akaenda kupeleka mguu. Ni katika mazingira ya kutaka kurescue timu yake. Sio, unanielewa sio? Kwa hiyo tukio ambalo unaweza ukahesabu ni adha, ni kosa katika sehemu ya mchezo ambako nafahamu straight red card ina mechi ngapi? Mechi tatu tu. Mechi yenyewe unakosa ile na mechi nyingine mbili. Sasa mtu anapewa mechi tano. Je, alimpiga mwamuzi ngumi, walipiga na ngumi? Yaani imekwenda zaidi. Lakini je, hii tukio lingine la huyu Eliud Ambokile halikuonekana? Sasa hii kamati ndio nasema kwamba hii kamati inatuambia nini katika mambo kama hayo? Kwa hiyo binafsi mimi kwamba mimi kwa mtazamo wangu kama wanakwenda beyond na kile ambacho tutegemea kamati iweze kukifanya.
Dominic, kuna point hapa inakuja na mwamuzi wa mchezo ule Kasim Mdoe amefungiwa naye mechi 5. Sasa kuna swali linakuja hili hapa. Ibrahim Bacca kafungiwa mechi 5 kwa kosa la kuhatarisha afya ya mchezaji mwenzake. Na Young Africans wanadai madai yao kulikuwa na penalty tukio ambalo mwamuzi hakulifunika. Kwa maana je, kama hakufunika penalty ndio imechangia kufungua zile mechi 5, kwa nini hata tukio la mchezaji pia asingemhukumu zile idadi za mechi na adhabu yake ingebeba mwamuzi?
Ndio nikasemaje? Kwa sababu tayari walikuwa wameshaamua kumwadhibu mwamuzi. Ingetosha kusema kwamba makosa yote yaliyofanyika nje ya mwamuzi yabaki kwa nani? Kwa mwamuzi. Sasa wewe kwa sababu maana yake umeweza kwenda kuangalia tukio Hilo la ambao alifanya fouls. Wakaona tukio ile linatakiwa kutoa nini? Kutolewa adhabu. Haya, wakaja tukio la penalty. Wanasema hakuweza kuona. Mbona Yanga hajapata alama tatu? Si unanielewa? Haya, tukio la Ambokile mbona limeachwa? Yanga akasemaje? Kamati isiturudishe tulikotoka. Mimi naamini kwamba wameweza kuona kwa kujifunza msuguano, mgongano ambao ulikuwa umetokea na umetufikisha hapa. Leo ligi yetu inachelewa kuanza ni kutokana na mazongezonge haya. Ifike hatua watu wawe smart. Ifike hatua tunajua, mimi kesho naongea, hakuna mtu ambaye hana timu au hana mapenzi. Ukishakuwa tu mwanadamu mwenye utashi, lazima utakuwa na mapenzi. Lazima.
Tena ukiwa unatumikia mpira,
So tu mpira, chochote kile lazima yawepo. Lakini kinachokutofautisha kati ya wewe na mapenzi yako, upo wapi na una majukumu gani? Ukishaingia kwenye majukumu ya watu, kwenye kazi za watu, kwenye maamuzi ambayo yanaongozwa sio kwa hisia. Maana mpira ni mchezo ambao unaongozwa kwa kanuni na sheria zipo, sio hisia.
Sio kwa mashabiki.
Fuata sheria. Yaani wewe leo unaweza kuwa ni mshabiki wa Lipuli, si ndio? Lakini haikufanyi uionee Vikindu United kwa sababu tu ni Lipuli. Hakuna weledi wa namna hiyo.
Sasa Dominic, wanaowamonita hawa waamuzi wanawapa hizo njia za weledi?
Sasa kama ukiangalia, kama unajua kuna kitu ambacho nilikwambia kitu kimoja. Kuna makosa ya kiuamuzi ambayo huwezi kuyazuia kwa sababu yanazidiwa na ujio wa teknolojia.
Yeah, makosa binadamu. Ndio.
Na ndio maana ile VAR.
Yeah.
Mwamuzi hawezi kuwa 100% engo, speed yake na vitu vingine vingi vinatokea, tension ya mchezo, anaona vingi vinatokea, lakini pia yeye ni mtu mmoja uwanjani ambaye anatakiwa aangalie watu 20 ngapi? Watu 22. Lakini pia kuna leo la mtu ambao hawawezi kuambia kwenye mpira. Akili yako wewe inataka amwangalie Abdul Suleiman, lakini mwamuzi anaangalia uwezekano wa kutokea offside au goli.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mazingira ambayo hawezi kuwa na hiyo awareness ya moja kwa moja. Ndio maana lazima tuwe tunaweza kupima kwamba ni matukio yapi ambayo haya yanaweza yakamuingiza hatiani na haya yasimuingize hatiani. Kwa sababu binafsi lile tukio la penalty, mimi binafsi sioni kama yatakiwa aweze kuadhibiwa pale mwamuzi, kutokana na ile kasi ya mchezo na yale mazingira yalivyokuwa yamekaa, sio rahisi kuweza kuona au kile ambacho kimetokea within millisecond. Yaani kama inatokea within millisecond tukio linakwenda kutokea. Kwa hiyo uwezo wa kujua mpira upata mkono au whatever ilikuwa ni amekusudia hajakusudia ni within. Sisi tunapata hiyo nafasi kwa sababu una review, unaangalia, na pangekuwa hakuna review, hakuna ambaye angeona. Ndio maana hata pale kiwanjani sio Yanga ambao waliona kwanza kulalamika, yaani ni muda mdogo sana. Sasa mambo kama hayo ndio maana kuwa na VAR. Okay, kuna jambo hapo hujaliona, hebu jaribu kuliangalia kwa makini zaidi na kuanza kulifanyia ufafanuzi. Kwa binafsi naamini kwamba yani tusitumie kichaka cha makosa ya binadamu kuweza kuwajibisha watu na kuwafanya watu washindwe tu na majukumu yao. Lazima tuwe tuna namna nzuri ya kuweza kupima ya mambo. Naenda kasemaje, hii kamati ifike hatua tujue kipi wanaweza wakafanya na kwa misingi gani na kwa utaratibu upi. Ikiwa sehemu kubwa inaacha busara iweze kuamua, ndio watakuwa wanaojisikia wao.
Tumalize na hili hapa hili. Siasa zinaendelea kutafuna soka letu. Kwa maana hii hapa, wenzetu wa Europe wana kitu kinachoitwa manager. Manager maana ndio accommodate shughuli za team, ndio technical bench, ya technical center, kila kitu. Simba imemshusha kocha Dimitri Pantev. Vigezo kama vimruhusu kwa kocha mkuu. Imekuja na gia kwamba haitwi meneja. Kwa maana ina meneja watatu. Meneja wa timu, meneja wa habari na mawasiliano na kocha mwenyewe meneja wa boli. Hii scenario imekaaje?
Sasa binafsi ni ngumu kwa sababu wao ndio wanajua. Yule klabu ya Simba ndio wanajua wanachokifanya. Tuliona kwa baadhi ya taarifa kwamba yule mwalimu alikuwa hana sifa za kumfanya kuweza kusimama. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya course pengine au baadhi ya certificate ambazo zinamfanya zimpe uhalali, yeye hana.
Ana UEFA license nyingine ya Pro A
Na pro. Kwa hiyo sasa kutokana na hivyo maana unakuwa unakosa, sawa, unakosa ile haki na nguvu ya kuweza kukaa kwenye bench kama kocha mkuu, lakini maarifa anayo. Kwa hiyo kwa sababu ni kitu ambacho kinatafutwa kwa muda, sawa, wakaona kwamba pengine wamchukue, na kwa sababu hiyo nafasi hawezi kuitumikia, basi wampe nafasi nyingine ambayo itamfanya aweze kuwa kwenye sehemu ya bench, lakini pia mazoezini aweze kuendelea na majukumu yake. Kwa hiyo ni njia ambayo wameitumia ya kuzunguka ili kuweza kupata kile ambacho anacho katika mlango ambao utakuwa sio wengi ambao walikuwa wanafikiria. Kwa hiyo ibakie tu kama Matola ni labda ni mwalimu Wa muda, lakini yeye aendelee kuwa ni meneja ambaye atakuwa anahusika na shughuli zote za kwenye training na nini, lakini hata kwenye vyombo vya nguo huku taratibu zingine wakiendelea kuzifuatilia, kwa sababu hizi leseni zinatafutwa.
Na refresh.
Sio kitu ambacho pengine ni cha milele, hapana. Leo unaweza kuwa hauna, kesho ukapply online ukasoma ukathibitisha ukapata, na kwa sababu tena ni mwalimu ambaye ana experience atapata. Kwa nafikiri ni njia tu ya kuweza kukabiliana na changamoto walionayo kwa benchi la ufundi, wakaamua watumie njia hiyo, kwa sababu ndio mtu ambaye wamemuona kwa upande wao anaweza kuwasaidia.
Tunamaliza hivi, Ibenge kadondosha point.
Kwa hiyo wewe unajua kwamba kuna kocha ambaye atakuwa anarudisha point?
Watu hawakutarajia mapema sana.
Hapana, na ndio hata siku mimi nishangaa watu kwanza pia kelele Yanga anakosa penalty point, ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Yaani ligi ina mechi 30 ambazo unazo ushinde zote 30, sio rahisi. Lakini pia wana wachezaji, kuna muda utakuwa na fatiki, kuna muda utakuwa out of the form, ni vitu vya kawaida. Yaani ligi ni mbio ndefu. Leo utafungwa, utatoka sare, mwisho siku ambaye atakuwa ameweza kuhimili kwa muda mrefu, akachukua vingi na anachukua bingwa. Kwa hiyo Ibenge atatoa sare, atapoteza. The same to Yanga, the same to Simba, ni kitu cha kawaida. Lakini yule ambaye atakuwa anatoa sare na kupoteza, lakini akaweza kulikava kwa haraka na kumaintain, ndio atakwenda kuwa bingwa. Kwa hiyo sio kitu ambacho pengine eti ni never, hapana, ni mpira wa miguu, lazima vitu viweze kutokea. Na wakati mwingine unapoteza alama katika mazingira ambayo ulikuwa haujatarajia.
Anaweza kuwa bingwa. Tusizitabiri kesho za vikosi hivi, ila tuangalie aina ya vikosi ambavyo wanavyo na jinsi ambavyo wanavyoelekea. Unaona nani Yanga anaweza akatetea ubingwa wake, au Simba aka overcome kile ambacho alikipoteza, au Azamfc akawa ndo surprise package ambayo watu wanaitegemea, au Singida Big Star tuipe imani ya kufanya revolution kwenye champion kwenye ligi yetu.
Mimi yaani na bingwa kwa hiyo ukiniambia namuona ni Yanga ndio bingwa wa msimu unaokuja. Naona Singida na Azam wakiwania nafasi hizi mbili, na Simba namweka nyuma ya Singida na Azam.
Manake nafasi ya 4.
Ya, mimi naona hivyo. Hiyo ni mimi.
Kwa nini Dominic?
Ubora wa vikosi, mazingira ya vikosi yananishawishi kuweza kuamini kwamba Simba ipo kwenye level ya 4 kwa wengine waliotangulia.
Unaamini Singida Big Star ana kikosi bora kuzidi Azam?
Singida na Azam wana vikosi ambavyo vinafanana, lakini wote wanamzidi Simba kwa ubora.
Yaani kwa maana Singida Black Star amemzidi Simba ubora.
Definitely. Hata wewe unajua, lakini ndio hamtaki kusema. Anamzidi timu ya Singida na yani if all factor remain constant, Simba na Singida, Simba na Azam, Simba na Yanga, Simba chukui pointi.
Kwa hiyo Simba ikimaliza nafasi ya pili ni surprise bonus.
Anaweza kamaliza kwa sababu ni timu kubwa. Si unaelewa? Timu kubwa. Kwa hiyo ana pressure kubwa. Kwa kocha anapokwenda yeye ni favorite wa mchezo. Mazingira yatamfavor yeye kwenye kila kitu, ni kama ambavyo ilivyokuwa Yanga.
Lazima
Lakini mimi nazungumzia tu ule ubora yani. Yani ubora wa vikosi na timu zao simuoni katika hizi timu tatu za juu.
yani kuwepo kwenye ubora, ndio tuambie sasa. Hebu tusummarize kwa kifupi: wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne.
Ni Yanga, ni Azam, Singida, Simba.
Dominic, sisi tukushukuru sana.
Mimi pia nikushukuru pia.